Karibu katika kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni, tuko na Steven Siga. Kabla tujaendelea, wadau wetu tunaomba pia msisahau kusubscribe pia channel yetu ya bab_safe, na pia tuko kwenye TikTok pia ni bab_safe, na pia tuko YouTube ni BAB SEIF ni 2023. Karibuni. Steve, tulipoishia pale Steven Siga kama Steven Siga.
Ya. Tulipoishia pale ambapo dada alichukua ufunguo kutoka chini ya tofali, alivyofungua mlango, kwa sababu mabegi yalikuwa manne, afu mabegi yamesheheni viatu. Kwa hiyo tulivyoingia ndani, kwanza mimi nilipatwa na mshangao. Nyumba inaonyesha kwamba hapakuwa na mtu anayeishi kwenye ile nyumba. Inawezekana ikawa miaka 2 au 3 iliyopita. Kwa hiyo yule mwanamke alinikaribisha mimi ndani na mabegi yakiwa ndani, lakini wakati huo huo yeye aliniaga akaniambia, Steven Siga, naomba unipe muda kidogo, mimi natoka ila sichelewi. Na wakati huo huo, wakati anatoka yule dada, nyumba kama nilivyoelezea ziko mbalimbali. Kwa hiyo mimi nilikaa ndani kwa muda mrefu kama muda dakika 30 au dakika 45, lakini nikaona mbona sio kitu cha kawaida kutokana na jinsi alivyoniaga kwamba hatochukua muda mrefu atarudi, lakini nikaja kujikuta kwamba zimeshakwenda dakika 45 hajarudi. Wakati huo nikasema ngoja nitoke nje niangaze. Sasa wakati natoka nje kuangaza, kuna dada mmoja na yeye alikuwa anashangaa sana, na jinsi alivyokuwa anashangaa yule dada alinifanya na mimi nishangae, maana alikuwa kama mtu ambaye haamini macho yake. Kwa hiyo alikuwa yuko busy, lakini akaacha ule ubize wake akawa anaangalia kitu gani kitakachoendelea. Wakati ule ule mimi nilishangaa yule dada yeye mbona alikuwa anashangaa sana, lakini nirudi tena ndani, lakini niliporudi ndani akili kanijia, hapana, hebu ngoja nifanye searching, yani na maana niangalie huyu dada ni mtu aina gani. Na wakati huo huo kuna kabati moja ambalo lilikuwa kubwa lina nguo. Niliingia kwenye lile kabati nikatoa nguo nikaanza kuzipanga sehemu nyingine, lakini wakati huo natafuta, yani naangalia anaishi katika maisha gani, which kind of lifestyle. Lakini nilichokuja kugundua kwamba nilikuta pasipoti tatu ambazo hizo pasipoti tatu zina picha tofauti tofauti, lakini mbili zinaonyesha ni za wa Nigeria, ila moja inaonyesha ya mwanamume mmoja ambaye yeye alinitambulishaga kabla sijaiona hiyo pasipoti kwamba alikuwa mume wake, na zote pasipoti zilikuwa zimepigwa X. Kwa maana hiyo pale mimi nilishtuka, roho ilipiga sana. Nikasema kwa nini hizi pasipoti zote tatu zimefichwa alafu zote zimepigwa X? Pale nikapata jibu kamili kwamba kumbe huyu mwanamke ni wa aina hii. Yaani ina maana yeye kumbe ule mwanamke matukio yake alikuwa anakaa kijijini, lakini alikuwa akienda mjini anatafuta wale wanaume ambao kidogo wana vijisenti, anawachukua anawaleta hadi nyumbani kwake, alafu akishawaleta kwake pale anawaita wauaji, wanakuja wanamuua yule mtu, alafu kama ana mali ana fedha wao wanachukua. Wakati huo wewe unakuwa ushafukiwa, kwa sababu wana yadi kubwa, alafu hiyo yadi yenyewe ilikuwa na majani mengi na miti. Kwa hiyo kitendo kama kile mimi nilishtuka. Nilishtuka nikasema hapana, no, na mimi nitakuwa mmoja wapo. Kwa sababu huyu mwanamke kwanza kule tulivyotoka Johannesburg alinielezea kwamba tunaenda kwa baba na mama, lakini kinyume cha hapo tunafika nyumbani ambapo ndo tulipofikia, simuoni baba na mama, simuoni mtoto, simuoni mtu yoyote. Nimekuta nyumba tu peke yake, nyumba kama nyumba. Kwa hiyo majibu yote yalikuja kwamba no, sio mtu mzuri. Sasa wakati huo sasa imeshapotea kama ni lisaa zima kabisa, maana pale niliposhtuka ilikuwa dakika 45. Lisaa zima limeshapotea. Uamuzi ulionijia ni kwamba okay, kwa sababu mwanamke jinsi alivyokuwa anaongea kwangu alikuwa ananielezea kwamba yeye ana ujauzito, na mimi kama mwanamume sijawahi kwenda kumfanyia vipimo, ila nilikuwa naona inawezekana ikawa kweli au inaweza ikawa sio, lakini nilijifikiria kwamba ngoja nimwache, lakini katika kumwacha kwangu nagawana naye mabegi. Ina maana katika mabegi manne ya viatu, mabegi mawili nikawa namwachia yeye, mabegi mawili nilikuwa nabeba mimi, narudi tena kule Nelspruit mjini ambapo kuna Watanzania wenzangu. Ila kitendo cha kushangaza na kitendo cha kushtua, wakati nimebeba yale mabegi ndo nataka nitoke sasa, naona yule mwanamke anafungua geti, Anakuja upande wa ile nyumba ambapo ndo tulipofikia, akiwa amevalia nguo zenye combat, alafu nguo zinazoonyesha kwamba ni nguo za kijeshi, ila isipokuwa sio jeshi kabisa ile original. Lakini kwa South Africa nikiongea hivyo kuna watu wanaelewa, kuna zile nguo za combat South Africa ambazo watu wanavaaga, ukizivaa unaonekana mwanajeshi original. Nilichogundua baada ya kumuona, nikagundua huyu alitoka, alienda kwao kule kwa babake na mamake, lakini vile vile alipitia sehemu akapata vinywaji ambavyo vinywaji vilielekeza kwamba yeye alikuwa amelewa. Alinisogelea paka karibu sehemu niliposimama mimi, nikiwa nimebeba mabegi mawili, moja upande wa kushoto, moja upande wa kulia. Aliniuliza, Steven Seagal, unakwenda wapi? Nikamwambia, unajua nini, mimi nimeshtuka. Wewe uliniambia unaondoka dakika 0, dakika 3 unarudi, lakini sasa hivi imeshapita lisali moja. Kwa hiyo kitu kama hicho kimenifanya mimi nishtuke, nijisikie kwamba sipo kwenye nyumba ambayo ina amani. Kwanza kutokana na maelezo yako ulinielezea kwamba tunaenda kwa babako na mamako. Sasa inakuwaje tumefika kwenye nyumba ambayo simuoni baba wala simuoni mama? Akaniambia sisi kutokana na mila zetu siwezi nikakuchukua moja kwa moja paka kwa baba na mama, lakini baba na mama wapo maeneo haya, wapo mbali, ila isipokuwa wewe inabidi utulie hapa hapa, nitakupeleka endapo baba na mama wakiniruhusu nikupeleke. Ila mila zetu haziruhusu kumpeleka mwanamume nyumbani ambaye hakutoa mahali. Lakini ile mahali mwenyewe alikuwa na tafsiri, anaongea kwa Kisutu, alikuwa anasema inaitwa lobola. Yaani mahali kwa Kisutu inaitwa lobola. Kwa hiyo wewe hujatoa lobola, siwezi nikakupeleka nyumbani. Wakati huo huo nikafikiria, okay, kule tulipotoka nyuma Johannesburg au kunielezea kwamba itakuwa kitu kama hichi, lakini nikawa napata kila ninapozidi kuongea naye nilikuwa napata picha. Wakati huo huo aliniambia kwamba tena nikakae sebleni ili yeye akatengeneze chakula. Alienda kutengeneza chakula, na wakati huo mvua ilikuwa inanyesha sana, mvua ilikuwa kubwa. Kwa hiyo kama mvua kubwa na usiku ulikuwa unaingia, yani namaanisha ilikuwa majira saa 12 na kimbilia saa 1. Wakati huo huo tulivyomaliza kula sasa, mimi na yeye tulikuwa wawili, tumemaliza kula, tukaenda sehemu ambayo ilitakiwa tupumzike, tukalala mimi na yeye. Lakini sasa wakati mimi nilivyolala nikasikia mlio wa simu. Mlio wa simu ulikuwa unaita, na wakati mlio wa simu unaita, yeye hakupokea simu akiwa pale kitandani. Alitoka nje ya kitanda, lakini alipotoka nje ya kitanda alikuwa anaongea na simu bila mimi kujua anachokiongelea ni nini. Wakati huo huo na mimi nilikuwa sijalala usingizi ule ambao yani wa kujisahau, kwa maana nilikuwa tayari nina doubt kwamba hapa kuna kitu chochote kinaweza kikatokea. Kwa hiyo nilikuwa nimelala, lakini huku na muangalia mwenzangu zile movement zake, ana move vipi na kuna kitu gani ambacho anakifanya, mbona hata wakati ule anapokea simu hakutaka kupokea akiwa karibu na mimi. Kwa hiyo maswali na majibu yalinikuja, nikapata jibu kwamba huyu mtu ananichezea picha ambazo mimi sitokuwa na faida nazo hizi picha, na maana mimi nitatolewa umauti kutokana na pasipoti. Kwanza ndizo niliziona, alafu sikutaka kumuuliza kwa sababu ningemuuliza angejua kabisa hapa Steven Seagal ameshashtuka. Kwa hiyo ingetumiwa njia nyingine ambayo labda nisingeweza kuwa live, nisingeweza kuwa mzima mpaka hivi sasa. Kwa hiyo tulivyoamka asubuhi nikamuuliza vipi, akaniambia baba amepiga simu, amesema kwamba hii ni nyumba yake. Ameniambia kwamba hataki mtu wa aina yako wewe ili ukae hapa kwa sababu bado hujatoa lobola. Kwa hiyo utakapotoa lobola baba atakuita ili uje kukaa na mimi kwenye nyumba hii, ila kwa muda huu mimi nilikuwa naona bora nikupe hela uende kule kwa Watanzania wenzio ambapo ni Nelspruit. Alafu ukishaenda kule tutakuwa tunawasiliana, ndio walivyoniambia. Na ukweli nilijifikiria wakati huo, unajua niko na alama hii hapa ya mkononi. Hii hapa nilichanika hapa kwenye fence moja pale Ellis Park Stadium. Nilichanika, ni mkono ulikuwa unafunuka hivi, mishipa kwenye vidole nilichanika hapa.
Onyesha kule kuona.
Hapa kuna nyuzi karibia 8, hata huu mkono haunyoki vizuri kama huu hapa. Kuna nyuzi kama 8 hapa nilishona. Lakini sasa wakati huo yeye ananiambia niende Nelspruit, nikawa nawaza naenda vipi Nelspruit wakati mizigo yangu ipo hapa.
Kwa hiyo yeye alichonieleza ni kwamba wewe Steven Siga, wewe si unaniamini mimi?
Mm.
Kama unaniamini mimi, niachie hii mizigo, mimi nitauza. Baada ya wiki moja nitapiga simu, nitakuelezea uje kusudi tuangalie tulichokipata. Ukweli unajua sisi wanaume tunakuaga mara nyingi sana tunawaamini wanawake, lakini wanawake wengine wapo wanaoaminika, lakini naona asilimia kubwa ya wanawake wengi wanakuaga hawaaminiki.
Mm.
Wakati huo huo mimi namwamini, lakini yeye kumbe alikuwa bado ananidumbukiza mimi kwenye shimo.
Mhm.
Sasa basi mimi nikafikiria ule uamuzi wa kwenda Nelspruit, kwa sababu yeye kama ndo alikuwa mtu wa karibu yangu, ilibidi niende Nelspruit. Kweli nilienda nikapanda taxi mpaka Nelspruit. Nelspruit nilipofika pale nikakutana na jamaa yangu mmoja ambaye alikuwa kwenye barber shop. Jina lake nalikumbuka mpaka hivi leo, anaitwa Hamisi. Kwa hiyo Hamisi alinipokea tena vizuri sana, maana nilivyoenda pale nikamuelezea matatizo yangu, Hamisi akasema hamna shida, mimi nakaa kwenye nyumba, nakaa na shemeji yako, nitakuchukua hadi nyumbani, tutaenda tutaishi hadi huo muda ambao utaona unafaa wewe kuondoka, utaondoka, lakini nina sehemu kubwa tu ya kuishi. Nilisubiria pale Nelspruit kwa sababu siku hiyo niliondoka asubuhi. Nilisubiria mpaka mida ya majira saa 2 za usiku ambapo Hamisi yeye anakuwa amemaliza majukumu yake ya kuanyoa barber shop. Kwa hiyo ile saa 2 ya usiku alinichukua Hamisi mpaka nyumbani kwake. Nilipofika nyumbani kwake kijijini, na maana tumetoka Nelspruit mjini tukaelekea kijijini. Tulipofika kijijini kweli kule nikakutana na shemeji yangu ambaye ndio alikuwa anaishi na Hamisi. Alinipokea na yeye vizuri tu, wakanionyesha sehemu ya kupumzika, wakanipa sehemu ya kupumzika. Kwa hiyo nikapumzika na nikapata dinner time, kila kitu, everything. Nikaendelea, nikaamka asubuhi yake. Wakati huo asubuhi yake naamka sasa, huku namfikiria yule ndugu yangu ambaye nilitoka naye Johannesburg, ambaye ni yule mwanamke niliokuhadisia mwanzo ule.
Mm.
Kwa hiyo wakati huo namfikiria yule, siku ya kwanza imepita kweli. Hamisi akasema twende Nelspruit mjini, twende pale tukanyoenyoe, angalau tuwe tunapata hata hela ya riziki ya kupata hata chakula au kitu chochote na nauli na kila kitu. Kwa hiyo Hamisi alikuwa ananichukua kutoka kijijini mpaka Nelspruit mjini. Yeye ana saluni tena. Kipindi hicho nilikutana na superstar mmoja ambaye kama unamkumbuka alikuwa anaitwa Isa Sumani marehemu. Unamkumbuka?
Simkumbuka.
Alikuwa mchezaji wa timu gani? Alikuwa mchezaji wa Simba yule nakumbuka. Kitu kama hicho. Kwa hiyo yani pale yani na yule Isa Sumani alikuwa maeneo yale, ndio mara ya kwanza nakutana naye live nikiwa Nelspruit. Okay, tuache kuhusu hiyo. Kwa hiyo tuliendelea na mwendelezo wa saluni pale, tukawa tunanyoa mimi na yule jamaa. Alikuwa ananikadiria kwamba ukipata watu watano basi wewe utachukua hela ya watu wawili, mimi utanipa hela ya watu watatu. Na mimi sikukataa kwa sababu nipo ugenini wakati huo nasubiria mimi siku ziende, ili mradi ile wiki inapofika na mimi kwa sababu nimeelezewa kwamba nitapigiwa simu au nipige simu ili kusudi nikachukue mafao yangu kule kijijini. Na wakati huo huo sasa nilikuwa nimeshapanga kwamba endapo ile hela nitaipata, nilipanga kwamba nitampa percent fulani yule mwanamke ili na yeye ajikizi na mahitaji, na another percent nilikuwa nimepanga kwamba nirudi Tanzania nije kumuona mama. Ndo nilivyopanga kwa sababu nilimwacha mama naye yupo katika hali mbaya. Kwa hiyo wakati huo napanga hayo, kumbe hayo yalikuwa hayaendi kutokea, ila nilikuwa sijui. Imekwenda imekwenda, lakini ilivyopita wiki moja nikasema leo ndo wiki moja imefika kama alivyonielezea yeye mwenyewe muhusika. Nilichukua simu yangu nikampigia muhusika, lakini jambo la kushangaza nilivyompigia muhusika simu hakupokea, ila simu ilikuwa inapokelewa na baba mkwe ambaye alijitambulisha yeye ni baba mkwe. Na wakati huo huo baba mkwe anapokea, nilikuwa nasikia kwa sababu simu ilikuwa kama ipo kwenye loudspeaker. Kwa hiyo yani nilimsikia yule mwanamke anamwambia babake, mwambie hayupo, ameenda Johannesburg, huku akinong'ona kwa sauti ya chini. Na mimi nilisikia ile sauti, ila sikutaka kumwambia baba mkwe kwamba unaongopa, hapana. Nikaona ngoja niendelee kumpa heshima, ngoja niendelee kumuonyesha mimi ni mtu wa aina gani na kitendo alichokifanya mwanae, je, kiko sahihi? Baba mkwe niliongea naye vizuri, lakini alichopinga yeye akasema hapana, yeye anitambui. Kutokana na vigezo na masharti sijazingatia, kama nilivyosema kwamba sijalipa lobola. Kwa hiyo ile lobola haimfanyi baba mkwe anitambue kama mimi ni mkwe wake.
Baba mkwe alinikataa, lakini wakati huo nilimuelezea baba mkwe, mimi ni Mtanzania, alafu hali yangu ni mbaya, alafu mwanao alikuwa tayari ameshaziteka hisia zangu, alikuwa mtu wa karibu, hata kama nilobola tungelipa baada, lakini naomba baba unipokee, unielewe tatizo langu ni nini. Baba alikataa kata kata, akasema no, mimi sikutambui kabisa. Nikasema basi kama baba unitambui, okay, kwa sababu mimi mwenyewe vile vile najua yani ndo kitega uchumi changu ambacho ndo kilikuwa cha mwanzo na ndio cha mwisho na ndio nilichokuwa nakitegemea. Kwa hiyo hapo tena nishafanya kazi muda mrefu, ndo nimekichuma, ndo nakitegemea kwamba kinitoe kutoka South Africa nirudi Tanzania ili kusudi nije kumsaidia mzazi, na ye mwenyewe vile vile nilikuwa nimepanga nimwachie asilimia kadhaa. Ila sasa baada ya kupata majibu hayo, akili iluka. Unajua akili iluka, akili ziko poa, yani hazifikirii kama nilivyokuwa nafikiria mwanzo. Yaani ina maana nilianza kuwa mwendawazimu kwa muda ule, lakini sio mwendawazimu asiyejitambua, ila mwendawazimu najitambua, lakini naona nilikuwa kidogo mwendawazimu. Pale pale sikuaga, sikumwaga hata yule rafiki yangu Hamisi kwamba naenda wapi. Nilikimbilia basi stendi, nikaenda nikapanda gari ya kuelekea kule kijijini. Kule kumbuka, gari inatembea muda masaa 3. Yaani barabara ilikuwa ya lami, gari inakimbia sana. Lakini baada ya masaa 3 nilifika katika kile kijiji ambacho kama nilivyosema, kile kijiji kinaitwa Chochocho, ambapo kule kijiji cha Chochocho ina maana unapofika kule unakuwa uko mabondeni, milima unaiona ni milima mingi, alafu upo huko Chochocho ni karibu na mpaka wa Swaziland, ndo kama nilivyoelezea, yani mpaka Swaziland haupo mbali na pale. Kwa hiyo nilipofika pale kijijini Chochocho pale nilipofika, nilifika majira ya kama saa 10 jioni. Wakati huo niliwaza, je, nimefika saa 10 na kuyuta ni kurudi Nelspruit inakuwa haiwezekani kutokana na ile movement jinsi nitakavyomfuatilia yule dada. Kwa hiyo niliamua kwamba niende kwenye ile ile nyumba nilipofikia, na wakati huo huo nilivyoenda kwenye ile nyumba nilipofikia, nikakuta kwenye nyumba hakuna mtu hata mmoja anayeishi na mlango umefungwa. Lakini mlango umefungwa, mimi nilivuta subira, nikasema hapana, siwezi nikaondoka. Kwa vile nyuma ya nyumba kulikuwa na mti mkubwa wa kimvuli, nilienda nikakaa kwenye ule mti na kutafakari kitu gani kinachoendelea. Mbona nimeshampigia simu baba mkwe ndo kapokea, anasema huyu mtu yuko Johannesburg. Wakati huo mimi nilisogea kwenye ile nyumba ili nikutane na yule mtu ambaye, yule mwanamke ambaye mwenye mizigo yangu nilomwachia, ili anielezee kulikoni, mbona inakuwa hivyo, mbona napewa majibu kwamba yuko Johannesburg. Nilitaka nijue kitu gani kinachoendelea. Lakini wakati huo huo sasa mimi myself nikaona kwamba kuna watu wawili wanakuja, ambapo ile nyumba ilikuwa na fence, hizi fence hizi ambazo hizi ziko wazi kama hii senyenge, ilikuwa na senyenge.
Sasa nyengeze
Kwa hiyo ile nyumba ambayo ilikuwa na senyenge ndio nyumba yake. Nikaona kuna mwanamme na msichana mmoja, ambayo yule msichana kila nikimwangalia machoni mwangu niligundua kwamba yule ni mdogo wake yule Eunice, yule mwanamke ambaye alinichukua mimi pale. Niligundua moja kwa moja kwa sababu wamefanana sana. Lakini muda huo huo kabla hawajafika getini, walisogea karibu na geti. Walivyofungua geti waliingia ndani. Walivyoingia ndani, okay, waliniuliza mimi ni nani, na wakati huo huo mimi niliwaelezea mimi ni Steven Siga. Okay, kama mimi Steven Siga, na wao walikuwa kuna dadao yule alikuwa anawaelezeaga kuhusu story kuhusu mimi. Kwa hiyo wakawa wameshanifahamu mimi ni Steven Siga, ni mtu wa karibu na dada yake. Wakati huo naongea na mtoto wa kike yule ambaye yule msichana alikuwa anaongozana na mvulana mdogo wake.
mdogo wake.
Yule mvulana yeye alikuwa amekaa kimya. Kwa hiyo yule msichana alinielezea kwamba mimi ndiyo mdogo wake na Eunice, yule mwanamke ambaye alikuwa na mimi. Alafu akanielekeza kwamba yeye yupo katika masomo ya chuo kikuu cha Nelspruit, na vile vile akanielewesha kwamba yule mwanamume alokuwa naye ni mwanajeshi. Kwa hiyo yeye anasoma katika chuo cha Nelspruit, lakini mume wake ni mwanajeshi. Nikamwambia asanteni sana kwa kuwafahamu. Nikasema lakini mimi nimekuja kwa ajili ya dada yako, ila isipokuwa nashindwa kuelewa dada yako mbona simpati. Yule msichana akasema kwa kuwa mimi ndo natoka chuo sasa hivi na sijafika nyumbani, nimefikia kwenye nyumba hii ambayo huwa nafikiaga, kwa hiyo sielewi kitu gani kitakachoendelea.
Ila nitafuatilia, lakini nakuomba shemeji, twende kuna sehemu kwanza tukakae, tukapumzike kidogo, tuongee mambo mengine ili tukujue zaidi. Wakati huo huo walinichukua sasa, na kipindi kile kusema kweli mimi mwenyewe nilikuwa nakunywa kunywa hizi bia hizi, nilikuwa nakunywa. Kwa hiyo walinichukua mpaka sehemu moja ambayo kuna grocery. Waliponichukua kwenye ile grocery, nilipofika pale waliagiza kwanza bia. Lakini walivyoagiza bia, mimi nikawa kwenye akili yangu, kwa sababu nimechanganyikiwa, hata bia yenyewe sikuitaka kwa siku ile. Yaani bia sikuitaka kabisa. Waliniagizia nikaiweka pale juu ya meza, na kitu nilichofanya ni kwamba kuna mtu alinielezaga kwamba unajua kama mtu akiwa anatumia bia, endapo unamchanganyia bia na mikojo, inakuaga kwamba inamlevya sana, inamlevya, yani inamlevya kuliko kawaida. Sasa wakati huo huo yule mwanamme alikuwa amevaa cheni zile za dhahabu nyingi tu alikuwa amezivaa, na yule mwanamke alikuwa amevaa cheni za dhahabu nyingi tu. Ila sasa wakati huo huo walikuwa nao vile vile wana simu zao walikuwa wanazo. Sasa katika kunywa zile bia zile, wao walikuwa wananiagizia mimi bia, lakini huwa nikichukua bia naenda chooni naimwaga ile bia naweka maji. Lakini wao walikuwa wanakunywa bia huku wanacheza mziki. Alafu hapo hapo mimi nikawa nazichukua zile bia zao naenda nazo chooni, wao bila kujua. Ina maana nikifika chooni nazipunguza nusu bia, nusu wao na kojolea mikojo na wao wanywe mpaka walewe. Na kweli walikunywa sana zile bia. Walikunywa bila kutambua kwamba zilikuwa na mikojo yangu, kwa sababu mimi nikaona hapa bora tufanye unyama juu ya unyama. Sababu mimi nishagundua nishafanywa unyama, na dada mdogo wake naye anajua kwamba dada huyu atakuwa amemfanyia unyama. Hajaonyesha hata masikitiko yoyote. Kwa hiyo nikajua hawa wapo katika kundi moja kwamba wanajua mimi wamenidhulumu. Wakati huo nilipiga mahesabu, mzigo nilozulumiwa ilikuwa karibia hela ya Kitanzania inaweza ikafika hata milioni 8. Sasa nilikuwa nafikiria, je, nitaipata wapi hii hela? Mimi nimeshalosi. Kwa hiyo inawezekana ikawa nimefanya kitu dhambi, lakini bila kujua mimi mwenyewe kwamba nafanya dhambi. Ni kutokana na kusababishiwa. Kwa hiyo wale waliendelea kunywa zile bia kwa usiku ule mpaka inafika saa 11. Wakati huo huo, no, ilikuwa kama kwenye saa 9 hivi, 11 ilikuwa haijafika. Wakasema basi shemeji, ngoja turudi nyumbani. Tukarudi nyumbani wote, lakini tulivyorudi nyumbani kweli ile tabia kwamba funguo uko chini ya tofali, hata yule mdogo wake naye alikuwa anajua. Ile nyumba ilikuwa na vyumba 4 vya ndani, chumba kimoja cha nje cha uani, ambapo mdogo wake alinifungulia mimi nyumba kubwa, na alivyonifungulia nyumba kubwa mimi niliingia ndani nikawa nimepumzika kabisa. Lakini katika kupumzika kwangu nilitoka baadaye. Ila nilivyotoka baadaye nikakuta kwenye ule mlango ambapo wamelala yule shemeji yangu na yule jamaa, nikakuta wote wamezimika kabisa, yani hawana habari. Wakati huo huo sasa mimi hela nilikuwa tena nimeshaishiwa, alafu vile vile nimeshaona kwamba nimeshagonga mwamba. Ina maana yule mwanamke sitomuona kwa sababu alikuwa ameshapewa taarifa kwamba Steven Seagal yupo, na baba vile vile alikuwa tayari ameshatoa taarifa kwa mwanae kwamba mimi nisionane naye. Kwa hiyo na mtoto wake naye aliniambia hivyo hivyo kwamba baba amesema aruhusu mtu yote ukutane naye. Kwa hiyo mimi pale niligonga mwamba, ilibidi sasa na mimi nijiongeze kwa sababu hata nauli ya kurudia nilikuwa sina. Sasa nilichofanya mimi pale, niliwakuta wale wamelala wakiwa hawajitambui, wako hoi. Tena kwa bahati mbaya na mlango vile vile walikuwa hawajafunga, wameuacha wazi. Ukweli unajua shetani ana nguvu sana. Yaani mimi naona ile ilikuwa driving force. Shetani alikuwa ananisukumiza nikafanya kitu ambacho kwa hivi leo sitoweza kukifanya, ila naelezea kwa historia iliyopita. Kilichoni forcing mimi niingia ndani mule kwenye kile chumba, lakini nilipoingia ndani nikakuta wale wamelala huko hawajitambui. Ila nilichofanya mimi ukweli ni kwamba nilicollect zile dhahabu zote, nikacollect na simu zote. Ila sasa kutokana na mazingira yale kutoka ilikuwa ni vigumu. Yaani ilikuwa ni vigumu kutokana na ile sehemu ni polini. Kwa hiyo vile vitu nilivichukua nikaenda nikavifukia nyuma ya nyumba yao kwenye mfuko wa lailoni. Lakini wakati huo nikiwa na attention kwamba inapofika saa 11 niamke nikavichukue vile vitu niondoke. Nia na mazumuni ni kwamba tena pale ujamaa na undugu umekwisha. Ina maana inisaidie mimi kurudi tena Johannesburg niangalie msafara hata kwenda Cape Town. Ndio nilivyokuwa nimepanga hivyo.
Ila sasa kilichotokea sasa, nilivyoenda kulala sasa, na mimi nikapitiwa na usingizi kabisa. Nikapitiwa na usingizi ambao yani nilikuja kuamshwa na wao wenyewe. Lakini wakati wanakuja kuniamsha, yule mvulana alikuwaga aongei, alikuwa ni mpole sana. Yeye alikuwa aongei, ila yule dada ambaye mdogo wake na Eunice, yeye ndo aliongea na mimi akaniambia, shemeji, yani hapa shemeji, sisi tumelala lakini tumepitiwa. Hata hivyo mlango tulikuwa tumeacha wazi. Kwa hiyo kama mlango tumeacha wazi, hapa tumeamka tumekuta hamna simu zetu, hamna cheni zetu, hamna kila kitu. Kwa hiyo shemeji, wewe haukufahamu chochote. Mimi nikamwambia mimi sifahamu chochote. Kwa sababu ile mimi na mimi nilikuwa nimelala na wao waliniamini kweli mimi sijafanya chochote, kutokana wao ndo walioniamsha mimi. Kwa hiyo waliamini hivyo, lakini yule msichana alichukua simu kutoka kwa mtu ambaye alikuwa anapita njia akampigia simu mama yake. Lakini kitendo cha kumpigia simu mama yake, mama yake kumbe alikuwa ni mganga wa kienyeji. Kwa hiyo yule mama mganga wa kienyeji alishaona kwamba mimi ndo niliyofanya vile, akawaambia wale watoto wake kwamba wasiniruhusu mimi niondoke. Kitendo hicho alichoniambia, na kweli mimi nikawa nimeshindwa kuondoka, nikawa na wasubiri wao, kwa sababu wao walisema kuna watu wengine watatu wanakuja. Wakati huo huo walikuja watu watatu. Sasa angalia kama huu mchezo ulikuwa mchezo mbaya nimechezewa. Nilipofika mama mkwe alikuwa hajakuja, lakini baada ya kusikia watoto zao wamepatwa na matatizo yale niliwasababisha mimi, mama mkwe naye alikuja pale pale akiwa na wavulana watatu. Wale wavulana nilivyoangalia ni kwamba wale ni makilas, ina maana walikuwa wanakuja mimi kuniua. Lakini kwa sababu mimi sikuonyesha wasiwasi wowote, na vile vile nilikuwa nafikiria endapo nitakufa basi bora nife, kwa sababu hakuna jinsi, kwa sababu ndio ilivyokuwa. Sasa nilipanga niondoke saa 11 lakini nikawa nimeshindwa kuamka. Sasa basi kilichotokea ni kwamba mama akasema yeye ni mganga wa kienyeji, akajitambulisha kwangu na akajitambulisha kwamba ni mama wa yule mwanamke ambaye nilikopo naye, yani namaanisha Eunice. Kwa maana hiyo mama alisemaje? Kutokana na matatizo aliyotokea, mama alisema kwamba inabidi tuende sehemu kwa mganga mwingine, maana alisema, alinipa mesari kwamba mganga huwa hajigangi. Kwa hiyo mama alisema kwamba twende kwa mganga mwingine tukapige ramli. Nafikiri ramli unaifahamu.
Naifahamu ya Ramli najua.
Unaifahamu ramli eh?
Ramli najua.
Ehe, kwa hiyo mama alisema twende kwa mganga mwingine tukapige ramli. Na wakati huo huo alinivuta mimi pembeni mama akanielezea, mwanangu, endapo kama utakuwa umechukua hivi vitu na kuomba uvirudishe, kwa sababu unaona hawa vijana watatu hawa nimewaita kwa ajili yako. Yaani nimewaita pale ambapo mganga atahakikisha kwamba wewe kweli umechukua hivi vitu, ina maana wewe utakuwa huna maisha. Hawa watu wanakuua. Kwa hiyo nirudishie hivi vitu ili nimrudishie mwenyewe ili maisha yaende. Na wakati huo huo mama sasa anatuambia twende kwa mganga. Mimi nilikataa kwa sababu mimi nikaona nimeshakubali kama maisha yangu yaondoke yaondoke, kutokana nimeona kwamba mimi nilichodhulumiwa ni kikubwa kuliko cha kwao. Kwa hiyo hiyo Waswahili wanakwambia mbwa kala mbwa, au alouza cheni feki kapewa hela feki vile vile. Kwa maana hiyo mimi pale nikaona hapana, ngoja niangalie itakavyokuwa. Kweli tulitoka pale, lakini tulikuwa na kigari kidogo, kigari ambacho ni kidogo kinaingia watu, kilikuwa kinaingia watu wangapi? Watu wanne. Ila sasa idadi yetu sisi hatukuwa watu wanne. Sisi idadi yetu tulikuwa mama yule shemeji nani ambaye yule mwana, tulikuwa saba.
Mlikuwa saba ni jumla.
Ehe, kwa hiyo watu watatu walikuwa nabaki hayo kosa hii, tulikuwa saba, sawa sawa. Kwa hiyo ile gari ilikuwa inapakia watu wanne, lakini katika kupakia wale watu wanne mimi nilikuwa lazima niwe mstari wa mbele. Kwa hiyo alipanda mama mkwe mbele, alipanda yule msichana, alafu akapanda na yule mvulana. Lakini wakati huu no, nimekosea. Alipanda yule wale wavulana wawili wale wauaji walipanda, na mimi hapa nilipanda na yule msichana. Tulipanda watu watatu. Tukaenda kwanza kwa mganga, lakini tulipofika kwa mganga tuliwasubiri kwanza hawa wengine waje. Unajua kwa nini tuko tunasubiri? Tulikuwa tunasubiri ili lile kundi likamilike. Yaani ina maana mganga sana kwa ajui nani alofanya uhalifu. Ina maana wale walikuwa wanataka kutenda haki kwamba mganga akishani point mimi tu na pale pale jamaa waniue mimi.
Kwa hiyo yani pale ilikuwa ninasubiriwa kundi lingine ambao wale wauaji watatu walokuja wale.
Waje wachane naye.
Wale wauaji watatu na yule mume wake yule msichana. Ina maana yani wanakuwa wanne na mimi nakuwa watano. Yule msichana si yeye si ndo mlalamikaji na huyu si ndo mama yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mganga anakuwa hana information yoyote. Ina maana kwa maana hiyo sisi tunakuwa watu watano ndo ambao yani tunakaa sehemu moja, mganga anapiga ramli.
Mm.
Kweli tulienda kwa mganga wa kwanza, lakini waganga bwana, wakati mwingine ndio waga tukiangalia tunakuwa hatuna imani nao. Ila cha kushangaza siku hiyo tulipofika kwa mganga wa kwanza, alihaidiwa hela nyingi yule mganga na yule mama.
Mm. Mm.
Lakini yule mganga alikataa, alisema hapana, mimi siwezi nikafanya kitu kama hiki. Alisema kwa Kizulu, alisema.